Waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa wabia wa maendeleo wakiwemo kundi la wabia wa maendeleo kwenye sekta yetu ya nishati, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wakandarasi, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa ridhaa yake iliyotuwezesha kuwa na afya na uhai mpaka tukakutana hapa. Lakini pia nikushukuru wewe hususan kwa kukubali kushuhudia tukio hili la kihistoria. Lakini pili, kwa uwezeshaji wako na kufanya maamuzi kwamba fedha hizi sasa zitumike katika miradi hii ambayo tumesaini hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, maelezo yametolewa kwa kirefu kupitia video na kupitia mawasilisho ya mkurugenzi mkuu wa TANESCO na REA. Kwa hiyo sitarejea, nitasema machache tu katika kukukaribisha. Ya kwanza ni ufafanuzi kidogo kuhusu miradi hii. Kuna baadhi ya miradi kwenye gridi imara ambayo imeshaanza kutekelezwa, kwa hiyo hatukuisaini hapa leo. Kwa mfano mradi wa kupeleka gridi ya taifa mkoa wa Katavi kutoka Tabora kwenda Katavi. Mradi huo unaendelea. Kutokana na uharaka wake, Mheshimiwa Rais, tulifanya manunuzi haraka na tukapata mkandarasi na kazi inaendelea, na mapema mwakani rasmi tena utaingia kwenye historia baada ya kupeleka umeme wa gridi Kigoma, sasa pia utapeleka umeme wa gridi Katavi. Kwa mradi huo ni sehemu ya mradi wa gridi imara, wenyewe unaendelea tayari. Mradi mwingine ambao unaendelea ni Nyakanazi, kupeleka kutoa umeme Nyakanazi, Kibondo na Kasulu ambao umeonyeshwa hapa, na wenyewe unaendelea vile vile. Hatukusaini hapa, lakini ni sehemu ya mradi wa gridi imara. Lakini pia kulikuwa na mradi mwingine ambao tulikuwa tunauita sehemu ya mradi wa gridi imara wa kutoa transmission kutoka Benako kwenda Kyaka. Wenyewe umeondoka kwenye gridi imara, sasa una ufadhili wa Badea na OPEC Fund nadhani. Lakini hilo la kwanza la ufafanuzi kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo imekwisha anza. Lakini pia kuna baadhi ya miradi ya gridi imara ya awamu hii ya kwanza ambayo taratibu zake za manunuzi hazikukamilika kabla ya siku ya leo, lakini ndani ya mwezi mmoja tutasaini na kuendelea. Kwa hiyo kuna wale wakandarasi na watu wengine wanaojua haya mambo wasije wakaona kwamba mbona hatukuitwa hapa, ni katika kukamilisha. Au wengine wakaona mbona ni gridi imara lakini tumeshaanza, ni kwamba tuliamua kuharakisha. Mheshimiwa Rais, ufafanuzi wa pili ni kwamba hii ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo wale ambao wana changamoto za umeme katika maeneo yao na wakaona kwamba hayakutajwa hapa wasinyong'onyee. Hii ni awamu ya kwanza. Mfano, makamu mwenyekiti wetu wa kamati ya nishati Mheshimiwa Judith Kapinga, najua atakuwa anauliza Mbinga vipi? Sasa kuna umeme mkubwa kutoka Makambako kwenda Songea. Sasa katika kuimarisha grid eneo lile tumeamua kuanza kutoka Songea kwenda Tunduru mpaka Masasi. Tumekuja upande huu. Upande wa Nyasa kutoka Songea kwenda Mbinga Nyasa ni awamu inayokuja. Kwa ziko awamu zinazokuja za mradi huu. Kwa hiyo naomba tu kwa Watanzania wote ambao wana experience matatizo ya umeme katika maeneo yao, basi mradi huu wa gridi imara unagusa nchi nzima, isipokuwa tu kutokana na changamoto za rasilimali, lakini kutokana na uwezo wetu wa kusimamia vizuri tunaenda awamu kwa awamu. Kwa hiyo nilisema nianze na hayo. Mheshimiwa Rais, uliponiteua katika nafasi hii mwaka 2021 tarehe 12 Septemba, nilikutana na kadhia kubwa sana ya umeme, mpaka ikaja sasa waziri mpya mbona akaja na balaa, ameingia umeme unakatika katika. Sasa kitu cha kwanza tulichofanya Mheshimiwa Rais ni kujifungia na wenzetu wa TANESCO kufanya diagnosis, tatizo hasa ni nini, kiasi kwamba wananchi katika maeneo mengi ya nchi yetu wanapata changamoto hii ya umeme kutokuwa wa kutosheleza na kutokuwa wa uhakika. Na je, tatizo hili ni kweli limeanza katika kipindi ambacho wewe umeingia kuwa rais na umeniteua mimi kuwa waziri? Kwa hiyo tukasoma makaratasi yote huko nyuma, tukasoma Power Systems Master Plan yetu, mipango iliyokuwepo, taarifa za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali, na bahati nzuri tukakutana na taarifa ambayo alifanya ukaguzi maalum wa uzalishaji wa umeme TANESCO mwaka 2019, na tukaisoma ile taarifa, na bahati nzuri hapa nilisema waiprint hii hapa. Na wakati CAG anatoa ile taarifa alifanya press conference, na gazeti linaloongoza hapa kwa kusomwa na wengi la Mwananchi la Jumapili tarehe 21 Aprili mwaka 2019 likaja na kichwa cha habari, CAG aanika sababu za kukatika katika kwa umeme. Hii ni Aprili 21, 2019. Kwa tukatumia taarifa hii ya CAG katika kufanya uchambuzi, na moja ya findings za CAG hapa zilikuwa ni miundombinu chakavu na matengenezo hafifu ya mitambo ya umeme. Hizi sababu hatuzitoi sisi wanasiasa katika kujitetea, ni sababu zilizotolewa na ofisi iliyowekwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na moja ya findings za CAG zinasema Novemba 2017 mikoa yote nchini ambayo imeunganishwa katika gridi ya taifa ilikosa umeme kutokana na matatizo ya kiufundi. Na vile vile CAG akasema TANESCO haisimamii kikamilifu matengenezo ya mitambo ya kufua umeme na haina mfumo fanisi wa kusimamia matengenezo ya mitambo, huku Wizara ya Nishati ikionekana haina usimamizi fanisi wa mitambo ya kufua umeme. Kwa Mheshimiwa Rais, tukachukua hizi taarifa za CAG pamoja na maelekezo yako ulipotuteua, maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, malalamiko ya wananchi kama nyenzo zetu za kazi katika kumaliza tatizo hili. Kwa Mheshimiwa Rais, baada ya kujifungia tukakujia kwako na timu yangu kutoa taarifa na kukueleza hali halisi, na tukasema tuna machaguo mawili. Chaguo la kwanza ni kuendelea kuweka bandage kwenye donda ndugu, alafu twende hivyo hivyo, alafu baadaye mzigo tumtupie mtu mwingine. Chaguo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba tuwe wa kweli, tuwaeleze Watanzania hali halisi, tutengeneze mitambo, tukarabati miundombinu na tulimalize tatizo hili kwa kudumu. Waingereza wanasema once and for all. Mheshimiwa Rais, tukakubaliana na ukatuongoza kwamba tuchukue njia ya pili. Bahati mbaya njia ya pili sio maarufu sana.
Kwa sababu italazimisha kuzima mitambo, kuzima njia ili tutengeneze. Na Mheshimiwa Rais, tumekuwa tunafanya hivyo. Tumekuwa tunazima mitambo, tunazima njia ili tutengeneze. Mheshimiwa Rais, na ni changamoto kwa sababu mitambo yetu mikubwa ya kufua umeme kwa maji, Kidatu, Mtera, Kihansi. Ukitazama Kihansi iko nyuma kwa matengenezo makubwa kwa miaka 5. Mtera iko nyuma kwa matengenezo makubwa kwa miaka 5. Kidatu kwa miaka 4. Na hizi mashine ukizima zinahitaji miezi kadhaa kabla hujamaliza na kupata umeme. Lakini njia mbalimbali zinazopeleka umeme mkubwa na mdogo katika nchi yetu zimekuwa katika changamoto. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuchukue hii ya pili, kwamba itakuwa na maumivu lakini ni lazima. Hii chloroquine au quinini lazima tuimeze ili huko mbele vizazi vijavyo na viongozi wanaokuja wakute kazi ulioifanya imejenga msingi wa nchi yetu kumaliza tatizo hili na kupata maendeleo ya haraka. Kwa hiyo tukaja kwako na mpango mikubwa miwili. Kwanza ya kurekebisha miundombinu na kuongeza miundombinu, na pili ya kuongeza uzalishaji wa umeme, kwa sababu hayo ni mambo yanayoendana. Sasa imegusiwa hapa miradi mikubwa ya miundombinu hasa ya usafirishaji, na miundombinu leo tulikuwa tunashughulikia ya usafirishaji na usambazaji. Kwa hiyo mradi wa kwanza tutakuja nao ni huu Grid Imara. Mwingine ambao ulikuwepo ni wa TAZA wa Interconnector, zaidi ya dola milioni 600 ambazo tumepata msaada wa Benki ya Dunia, Umoja wa Ulaya na wengine. Mradi mwingine ni gridi tunaita ya Kaskazini Mashariki ambayo itaimarisha upatikanaji wa umeme kwa sehemu hii ya upande wa nchi yetu. Mradi mwingine ni wa Northwest Grid ambao utaimarisha umeme katika maeneo ya kanda ya Ziwa, lakini na miradi mingine ya laini moja moja katika maeneo yetu. Hii ni miradi mikubwa sana ya miundombinu ya usafirishaji. Mheshimiwa Rais, nchi yetu leo hii ina njia kuu za uzalishaji wa umeme za kilomita 6,000. Yale matawa makubwa unayoona ya chuma, kilomita 6,000. Mahitaji leo hii ni kilomita 12,000. Kwa hiyo tuko nyuma kwa kilomita 6,000. Tunaposema tunazalisha umeme wa megawati 1700 na tunaona unatosha, hautoshi. Ni kwamba tu haujawaifikia wahitaji, wanaita suppressed demand. Ukiwafikia wahitaji, umeme tulionao ni mdogo mno. Kwa hiyo tukaja kwako na hii miradi mikubwa ambayo tunaendelea nayo ya usafirishaji, lakini pia tukaja na miradi ya uzalishaji ambao mmoja ndio unaoendelea wa Julius Nyerere, mwingine ni miradi ya kuzalisha umeme kwa upepo na jua, na tutaanza na Kishapu Shinyanga, kilomita megawati 150. Balozi wa Ufaransa yuko hapa, tunapata msaada wa AFD. Megawati 150 za umeme wa jua tutaziingiza kwenye grid mwakani, na mradi mwingine wa sekta binafsi wa kampuni inaitwa Mazda ya UAE. Lakini pia kuna miradi ya uzalishaji kwa kutumia nguvu ya maji ambayo tayari imeshapata fedha, mradi wa Kakono kule Kagera, mradi wa Malagarasi kule Kigoma, mradi wa Rusumo unaoendelea na mradi mwingine ya gesi wa TANESCO wanaita Mwamba na Mawe ambayo itatupa megawati 600 za gesi ifikapo mwisho wa mwaka ujao. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia kwamba tutafika megawati 5,000 mwaka 2025. Itakuwa ni zaidi ya mara tatu ya umeme uliopo leo. Kwa hiyo katika historia ya nchi yetu, katika kipindi chako cha uongozi utakuwa umeongeza umeme mara tatu ya umeme unaozalishwa leo. Lakini pia utakuwa umejenga njia nyingi za usafirishaji na usambazaji wa umeme. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema kwamba serikali ya awamu ya tatu ilifanya uamuzi wa kihistoria wa kwamba tujenge barabara zetu sisi kama taifa. Nakumbuka moja ya changamoto kubwa ya nchi yetu ilikuwa ni miundombinu ya usafirishaji. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, likizo mwaka 87, mzee wangu alikuwa anafanya kazi Lindi. Ilinichukua siku 4 kwenda Lindi kwa sababu tulikwama pale Rufiji, na ilikuwa ni kawaida. Nafahamu kuna watu hapa miongoni mwetu ambao walisafiri kwenda Mwanza kupitia Nairobi. Kwa ni kawaida, si ndio? Ilikuwa ni sehemu ya maisha yetu. Sasa hivi Lindi unaenda masaa 4. Ukitaka kwenda Mwanza kutoka hapa unaenda kwa teksi wanasema. Na ilikuwa ukitaka kwenda Iringa kutoka Dodoma lazima uje Morogoro. Sasa hivi inawezekana. Kwa hiyo yote hiyo ilitokana na maamuzi ya kishupavu ya kwamba sasa tumalize shida ya barabara na usafirishaji hapa nchini, na matokeo tunayaona leo. Mheshimiwa Rais, tulipo kwenye umeme leo ndipo tulipokuwa kwenye barabara mwaka 90. Naomba nirudie. Tulipo kwenye umeme leo ndipo tulipokuwa kwenye barabara mwaka 90. Umeme hautoshi, miundombinu haitoshi. Lakini tunafarijika sana kwamba na wewe kama alivyofanya Mzee Mkapa mwaka 95, na wewe umeamua kuchukua uamuzi wa kijasiri na kishupavu kwamba shida ya umeme sasa iishe. Zile namba mlizoziona kwenye screen, maana kuna mzee wangu mmoja pale bungeni maarufu kwa mabii na mabii na mabii, Zile namba ni T's. Zinataka kwa nchi ambayo ina mambo mengi ya kufanya kucommit kiasi kikubwa cha fedha kama tulichokiona, kinaashiria jinsi gani kiongozi wetu ametoa umuhimu kwenye sekta hii muhimu na nyenzo kubwa kwa uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana na tunakupongeza sana kwa uamuzi huu. Na uamuzi huu utabaki katika historia ya nchi yetu kama ambavyo alama kubwa imebaki sasa hivi kwenye barabara za nchi yetu. Ndivyo itakavyokuwa miaka ijayo watakapokuja watoto wa wajukuu zetu na kuuliza ni wakati gani uamuzi ulifanyika kuhakikisha kwamba umeme unafika kwenye kila nyumba ya Mtanzania na umeme unakuwa wa uhakika na wa kutosha. Wote tutakumbuka kipindi hiki, kipindi chako cha uongozi, Mheshimiwa Rais. Sasa mahitaji ya umeme kwa Tanzania ni mengi. Tunapeleka umeme vijijini, kila kijiji kitafikiwa mpaka mwaka 20, mwaka ujao, mwisho wa mwaka ujao, mwisho wa mwaka huu. Naomba nirudie, kila kijiji katika nchi hii kitafikiwa na umeme itakapofika Disemba mwaka huu. Lakini kufikiwa kwa umeme kijijini ni hivyo hivyo kufikiwa. Kusambazwa kwenye vitongoji ni jambo jingine. Sasa tumeona takwimu pale, Kwamba tunaweza kufikia umeme vijiji vyote, lakini tukawa hatujafikia vitongoji vyote. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwamba umetoa maelekezo tulete kwenye baraza la mawaziri mpango wa kupeleka umeme vitongojini, na sisi tuna imani kwamba tutatengeneza pepa yenye ushawishi ikiwemo ya resource mobilization, lakini na usimamizi, ili sasa ndoto yako itimie kwamba umeme ufike katika kila kona ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, na kwa heshima kubwa na taadhima nikushukuru tena kwa fursa hii, nikushukuru kwa heshima uliotupa sisi katika sekta hii kusimamia sekta nyeti na muhimu, na naomba nikuhakikishie kwamba hatutakuangusha. Naomba sasa